Sifuna, Sifuna, hatukukuwa tunajua ya kwamba kabisa hao wasichana unatembea nao, mmoja wao ndio ule alikuwa anacheka, ni ule alicheka wakati Raila Amolo Odinga alituacha akaingia kwa mchanga. Mimi sikukuwa nafahamu hiyo kitu. Hii mambo ya social media, ndio maana tunasema mambo ya social media ni mzuri kabisa, ni mzuri kabisa, na mimi nimejua kutoka huko. Ajabu ni ya kwamba zile pesa zimechangwa, nimesasikia hawa wasichana si ni wawili, ni watatu, ni wanne, wamesaa kula hizo pesa zote zimechangiwa Sifuna na wa ulimwengu na wa mama mboga, hizo pesa zimeisha kabisa. Sifuna, Sifuna, mimi nakwambia, Sifuna, mimi nakwambia utajionea. Wewe kwa nini ulikuwa unajua ya kwamba huyu msichana ni huru alicheka wakati Raila alituacha akaingia kwa mchanga, na unatembea ni wao, hujawahi ambia Wakenya ya kwamba huyu msichana ni yule alicheka? Wakenya, mimi nakwambia usicheke kifo ya mtu, usicheke kifo ya mtu yake na kungojea ule msichana mnatembea na Sifuna. Mimi nakuambia hakika kifo yake na kungojea hata wewe. Ya Raila Amolo Odinga ilifika ukacheka kabisa. Wakenya wakashangaa, nani huyu anacheka kifo? Kumbe ni mapeste wa Sifuna, ni mapeste wa Sifuna, ni mapeste wa Sifuna. Oh. Kumbe, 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 kumbe. Sifuna, mbona hujawahi ambia Wakenya? Sifuna, mbona hujawahi ambia Wakenya? Sifuna, mbona hujawahi ambia Wakenya? Huyu msichana ni ule alicheka kifo ya mtu. Hujawahi ongea kuhusu hiyo. Kwa hivyo twajua ya kwamba hata wewe ulifurahi, halafu unaanza kutuambia ati huyu msichana ako na spirit ya Raila. Mimi nakuambia once mtu amesaa kufa ama wale wamesaa kufa wako kwa mchanga, hakuna mtu anatuambia ati huyu ako na spirit ya fulani. Hakunanga kitu kama hiyo. Mbona eh? Mbona mimi nakuuliza Sifuna, mbona mimi nakuuliza Sifuna, eh? Kuna Wakenya waliuawa 1969. Wakati Jomo Kenyatta aliingia Kisumu, wale Wakenya walipigwa marisasi, spiriti yao wao iko wapi? Tom Mboya wakauawa, spiriti yao iko wapi? Christopher Msando akauawa, spiriti yake iko wapi? Huyu mwingine ameuawa hivi majuzi anaitwa Jacob Juma, spiriti yake iko wapi? Kwa hivyo wacha kudanganya sisi, wacha kudanganya Wakenya. Hata kuna Mkenya mwingine nimesahau anaitwa JM Kariuki, aliuawa, alipigwa risasi akauawa kwa sababu ya mambo ya siasa. Spiriti yake iko wapi? Wacha kudanganya Wakenya. Wacha kudanganya Wakenya, my friend. Wale Wakenya waliingia kwa mchanga, Kenyatta aliua pale Kisumu 1969. Hiyo spirit yao ingekuwa sahihi, ingetuambia ati mtu fulani ako na spirit. Kwa hivyo wacha mambo ya uongo kabisa. Once mtu amesaa kufa, ameenda kwa mchanga, mambo yake ni hivyo. Kwa hivyo wacha mambo ya kudanganya Wakenya. Wewe Sifuna, wacha kudanganya mambo ya Wakenya. Kama mtafuti njia, kama utafuti njia ya kuelezea Wakenya kuhusu huyo msichana unatembea na yeye, amekula pesa zako zimeisha, hakuna kitu chochote utaambia Wakenya. Sisi hatusikii hiyo na hatutaki kusikia Sifuna. Mimi nakuambia ukweli.